Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuafikia kufika siku ya leo. Kama tulivyoahidi awali, kwa leo insha Allah tutatangaza rasmi matokeo ya mtihani ya KCIME ya mwaka wa 1440 Hijri sawa na mwaka wa 2019. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya mitihani mwaka wa tatu kwa ushirikiano ya shule mbalimbali katika nchi yetu, na mwaka wa 2017 tumekuwa na shule 14 ambapo wanafunzi waliokalia mtihani ya KCIME ambao ni mtihani ya madrasa shule za integrated ilikuwa ni shule 14 na idadi ya wanafunzi walikuwa ni 410. Mwaka uliofuata ambao ni 2018 tumekuwa na shule 18 na idadi ya wanafunzi ambao wameweza kukalia mtihani walikuwa ni wanafunzi 506. Na mwaka huu ambao kwa sasa hivi wanafunzi, wazazi pamoja na shule ambao wamefanya mtihani wanangojea kwa hamu na ghamu matokeo ya mwaka huu ni wanafunzi 669. Tukiangalia katika matokeo ya mwaka wa 2017 kwa idadi ya wanafunzi ambao ilikuwa chini na wale ambao wamefanya last year na mwaka huu, mean grade ilikuwa ni 384.18. 2018 tulikuwa na mean grade ya 361.41, na mwaka huu ambao tutasikia matokeo rasmi, mean grade imekuwa ni 377.57. Kwa hivyo ukiangalia utakuta kwa vile shule zinaongezeka na idadi ya wanafunzi kila mwaka inaongezeka, yani system ya hii mitihani watoto wameanza kuzoea na matokeo yao inaendelea kuwa bora kila mwaka, na hasa mwaka huu ambapo tunaona ukilinganisha na last year, mwaka uliopita, tayari mean grade imepanda. Yani hii ni kwa jumla kwa masomo yote. Sasa hivi insha Allah, vile tunavyojua ya kuwa kila moja anataka kusikia ni wanafunzi gani bora kitaifa ambao wameweza kuwatangulia wengine, kwa sababu sisi tunazungumzia wanafunzi 669. Kwa hivyo tutaanza kutangaza wanafunzi 10 bora yani kitaifa, kisha tutatangaza wanafunzi 10 bora katika kila subject, na masomo ni 6. Tuko na Quran, tuko na Arabic, lugha al-Arabia, tuko na hadith, tuko na sira na tauhid na fiqh. Kwa hivyo pia tutatangaza wanafunzi 10 bora katika kila subject pamoja na shule ambao wanasomea, na kisha tutaeleza shule 5 bora kuambatana na mean grade ya shule zote, pia tutaeleza rasmi insha Allah. Nikianza na mwanafunzi wa 10, yani tukisema mwanafunzi wa 10 manake ni wale 10 bora, ni mwanafunzi Abdullahi Ahmad Muhammad katika shule ya Sumaya Garissa, amepata 442 out of 600 na mean grade yake itakuwa ni 90.33. Mwanafunzi wa tisa ni Fatma Hussein ambaye anasomea shule ya Sheikh Zaid na kaunti ya Mombasa, na total marks yake ni 543 na mean grade yake ni 90.50. Mwanafunzi wa nane kwa matokeo bora wa mwaka huu 2019 ni Muhammad Ali Abdi, anasomea shule ya Al Amin Academy, Nairobi County, na total marks yake ni 546 na mean grade yake ni 91.00. Mwanafunzi saba bora kitaifa ni Nasra Dahir Hassan ambaye anasoma Al Amin Academy, Nairobi County, na total marks yake ni 547 na mean grade yake ni 91.17. Mwanafunzi wa sita bora katika 10 bora mwaka huu 2019 ni Athman Hassan Athman wa Bahwan Muslim Academy ambaye iko Mombasa County, na total marks yake ni 548 ambapo mean grade yake ni 91.33. Hatuna mwanafunzi wa tano bali tuko na wanafunzi wawili ambao wote wamekuwa na total marks sawa na mean grade yao ni sawa. Mmoja ni Abdul Malik Muhammad Sheikh wa Nairobi Muslim Academy na wa pili ni Dhulqarnain Salah Abdi wa Al-Amin Academy. Wako na 549, wote wawili wako na 549 91.50. Nafikiri hapo nitafanya marekebisho kidogo, kuna tofauti ya marks hapo. Mwanafunzi bora wa tano, mwanzo nimesema kuwa wako sawa, lakini kuna tofauti. Mwanafunzi wa tano bora ni Abdul Malik Muhammad Sheikh wa Nairobi Muslim, ana 549 na mean grade yake 91.50. Mwanafunzi wa nne bora mwaka huu ni Dhulqarnain Salah Abdi wa Al-Amin Academy, na yeye total marks yake ni 554 na mean grade yake ni 92.33. Mwanafunzi wa tatu bora kitaifa ni Ridwan Ahmed Umar wa Al-Amin Academy, Nairobi County, na total marks yake ni 557, naye ni mean grade yake 92.83. Mwanafunzi wa pili position 2 bora kitaifa ni Mariam Abdallah wa Sheikh Zaid, Mombasa County, na total marks yake ni 563 na mean grade yake ni 93.83. Mwanafunzi wa kwanza position 1 kitaifa ni Muhammad Shirwa Abdul Qadir wa Al-Amin Academy, Nairobi County, total marks yake ni 567 na mean grade yake ni 94.50. Kwa hivyo mwanafunzi wa kwanza mwaka huu wa 1440 sawa na mwaka wa 2019 ni Muhammad Shirwa Abdul Qadir wa Al-Amin Academy, iko Nairobi County, akifuatiwa na Mariam Abdallah wa Sheikh Zaid Academy, Sheikh Zaid Children's Home ambayo ni Mombasa County.